Kwa hiyo tukasema tupate kikao ambapo sasa kikao chetu kina malengo mengi. Lengo lake kubwa ni kujitathmini, kuona kwa kiasi gani tunaenda vizuri na shughuli zote za elimu watu wazima, elimu ya mfumo rasmi, lakini na kutumia nafasi hii kujipanga kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo katika ratiba hiyo pamoja na matukio mengine, tukasema moja ya tukio kubwa ni kikao cha siku mbili kitakachohusisha sisi maafisa elimu watu wazima mikoa, halmashauri, maafisa wizarani, maafisa wa taasisi zetu na kila anayehusika na elimu watu wazima, ili tujitathmini kwa karibu zaidi. Nini tunatekeleza hapa? Kikao chetu hiki tunatokana na maazimio ya vikao vyetu tuliofanya Julai pale Morogoro. Kwa moja ya azimio letu ni kwamba kwa makundi yetu haya mawili, elimu watu wazima na elimu maalum, tuwe tunapata muda wa kujitathmini kwa uhakika. Tulipokubaliana sisi tutakuwa na njia kubwa mbili. Kwanza, tutakuwa tunapokea ripoti kutoka kwenu ngazi ya halmashauri mkoa kuja wizarani kuona nini kinaendelea na tuwarudishie mrejesho ili tujue nini kinaendelea kwenye elimu watu wazima, elimu maalum. Hiyo inakuwa tukubaliana hivyo. Lakini mbili, tukasema pia tupate nafasi ya kukutana walau mara moja kwa mwaka, na kwa maana hiyo matarajio yetu elimu watu wazima iwe juu, iwe juu kabisa. Kupitia kikao chetu hiki tuweze kuboreshana, tuwe viongozi bora. Kwa hiyo yote tutayafanya mwisho wa siku hatutaki tuwe na kiongozi mtu ametoka kwenye elimu watu wazima. Inatakiwa mtu elimu watu wazima afanye yote na ya Mungu. Akipewa nafasi ataperform tena vizuri zaidi ya mwingine. Historia imeonyesha hivyo. Kwa hiyo ningependa kabisa ile historia ijirudie. Hapo zamani za kale ukitafuta madio mara hiyo wengi wametoka kwenye elimu watu wazima. Tuko sawa? Nataka nisikie sauti positive. Kwa hiyo moja ya lengo la chetu ni hilo. Tupeane skills, tupeane uzoefu ili hatimaye kila ulipo wewe ujisikie unatamba, unategemewa na ukipata nafasi ufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kutambua nafasi zetu katika kuboresha elimu ya watu wazima.